Kwa kunipea hii nafasi kujadili hoja ama kujadili mambo ambayo inaendelea katika nchi yetu ya Kenya ama demokrasi yetu ya Kenya, katiba. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, mimi right now I'm 35 years.
Huh?
35 years ukiangalia bado sijafikisha mtoto secondary, bado nang'ang'ana. Mr. Speaker, tuchukulia hii maneno mchezo, hizi vitu Ruto anafanya tukichukulia mchezo, sisi vijana na wale watoto ambao wako nyuma yetu watakuwa na shida kubwa sana. Point number one, mimi nitaanza na hii mambo ya Rigathi Gachagua. Mimi Nuru Okanga nilisema Rigathi Gachagua aende nyumbani na nikafurahi sana kwa hii bunge, na tulikuwa watu wengi, sikuwa peke yangu. Hiyo motion nikaenda kwa bunge ikapita, ikaenda Senate ikapita, Rigathi Gachagua akaenda hospitali. And Mr. Speaker, nikakuja kufuatilia zile vitu Gachagua alikuwa anaongea kama ametoka hospitali, na niliongea hapa watu wakasema sina msimamo. But mimi kama Nuru Okanga najiamini, na ukiona mimi naongea, naongeanga hata kama sina msimamo na kupatia reason kwa nini naongea hivyo. Reason number one, Rigathi Gachagua alisema alikataa finance bill. Number two, Rigathi Gachagua alikataa house levy. Number three, Rigathi Gachagua alikataa mambo ya airport Adani kuchukua.
Yes.
Number four, Rigathi Gachagua amekataa time limit ya president,
Hey.
kwa sababu aliambia Ruto, pia mimi nataka kuwa president, huwezi ongeza miaka 7. Na ukiangalia hii Kenya, tangu siasa ikuwe moto, tangu Raila ajoin Ruto, Rigathi Gachagua ndiye anasimama kwa gari anakataza Ruto, anamwambia angalia wananchi wanakufa njaa.
Na Nuru, umesahau kubomoa hiyo manyumba nini?
Rigathi Gachagua the same alikataa mambo ya kubomoa nyumba, Ruto akalazimisha watu wabomolewe manyumba. Leo hii venye tunaongea, kuna wamama wazee wale walikuwa wanakaa pale chini, hawana manyumba, hawana mahali pa kuanzia, wamerudi zero kwa sababu ya William Samoei Ruto. Na Rigathi Gachagua aliambia Ruto, hii njia unaenda nayo sio mzuri, angalia Wakenya ndio walikupigia kura. Tajiri hapigangi kura. Siku ya kura matajiri wanaendanga kukula Viagra, kukulana huko kwa lodging. Mwananchi wa chini yule anakata sukuma, yule anaendesha bodaboda, yule anatembea mguu kwenda Australia, yeye ndiye anapiganga kura. Hiyo ndio ukweli ya mambo. Ushaisikia kura zimehesabiwa Karen zimetoka ngapi? Huko Runda, Karen, Lavington ndio matajiri wanakaa. Ushaisikia Tallying Center iko Lavington ya kura? Ushaisikia Lavington, ushaisikia Runda kuna kituo ya kura watu wanapiga huko? Ushaisikia mwaka gani? So Mr. Speaker,